Kazi tunayofanya hapa ni kukabidhi kiwanja cha ndege cha KIA kutoka KADCO kuja TAA. Serikali itaendelea kuratibu na kusimamia hatua zote za uhamishaji huo ili kulinda maslahi mapana ya taifa. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi tayari imeandaa mpango wa usimamizi na uendeshaji wa kiwanja hichi.
Sisi tumepokea maelekezo ya serikali na kama mlivyoona leo tumesaini makabidhiano kati ya KADCO na TAA kukabidhi kiwanja cha KIA kwa TAA. Cha kwanza mimi niseme kwamba sisi wote ni wamoja. Kampuni ya KADCO ilikuwa ni ya serikali, ni ya serikali. TAA ni ya serikali. Sisi wote ni wamoja, cha kwanza. Lakini cha pili, wote sisi ni waendesha viwanja vya ndege. Kwa hiyo siamini kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa hivyo. Yeah, wafanyakazi wataendelea kuwepo kama mheshimiwa alivyosema, vitu vyote vitakuwa kama viko sawa kama kawaida. Kikubwa tutaendelea kuchapa kazi zaidi.
Kuendeshwa kama kawaida, hakuna shughuli yoyote itakayosimama, na kimsingi tuseme tu uboreshaji ambao tumekuwa tukiufanya kwenye viwanja vingine ikiwemo kiwanja chetu kikubwa sana cha Julius Nyerere, tutaendelea kufanya uboreshaji ule ule kwenye uwanja wa Kilimanjaro. Kwa tutarajie kwamba ndani ya muda mfupi ule uwanja tutaanza kuuboresha na kuuweka kwenye viwango ambavyo ya kimataifa. Ule uwanja ni strategic kwa serikali na ni uwanja ambao unatumika sana kwa shughuli za kitalii, lakini tutauchagiza pia na shughuli nyingine za kiuchumi ambazo zinaendelea kwa kanda ya kaskazini.